Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, napenda kukaribisha katika kipindi chetu hiki maalum ambacho ni kipindi cha kuweza kusikiliza kutoka kwa watazamaji maoni mbalimbali pamoja na maswali yale ambayo yanayohusiana na dini yetu. Kabla hatujafikia katika kupokea simu za watazamaji wa Africa TV, tunapenda kuzungumza kidogo katika masala ambayo yanayohusiana na dini yetu. Dini ya Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijenga katika misingi ya kuamrishana mema na kukatazana yaliyo maovu. Ikiwa huu ndio msingi mkuu katika msingi wa dini yetu wa kuamrishana mema na kukatazana maovu, tuna haki kama Waislamu popote pale tulipo kuweza kukumbushana na kuelimishana yale ambayo yanayohusiana na dini yetu. Napenda kuwakumbusha katika muda huu tulionao juu ya kushikamana na dini yetu, kama kwamba tufahamu kuwa hii ndiyo maumbile, kwamba lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuleta nalo katika dunia hii hakuna lengo jingine zaidi ya kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakuumba majini wala wanadamu ila ni kwa lengo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumwabudu kama vile ambavyo alivyofundisha katika dini yake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye tunaweza tukasema kwamba ndio mfano wa kuigwa katika dini yetu hii, yeye ndio ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea ujumbe ambaye alimteremshia Qur'an kwa kupitia Jibril. Lakini ndani ya Qur'an tunaona jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa katika njia iliyo sawa na kusimama katika msimamo wa sawa kufuata dini yake. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fastaqim kama umirt waman taba ma'ak, simama sawa katika dini, udumu katika dini, ujishughulishe na dini kama vile ambavyo ulivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman taba ma'aka, na yule ambaye atakayekuwa aliyekufuata wewe, aliyeungana na wewe katika kufuata dini hii. Hili ndilo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alilomwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na vile vile kuamrisha umma kwa jumla. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tatghaw, wala usichupe mipaka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahu bima ta'malun basir, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale mnayoyatenda yeye anayaona. Ishara tunaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea dini kwamba ndiyo mwongozo wetu wanadamu, na dini hii ambayo ni dini inayoendana na maumbile, Kama vile ambavyo tutaona katika kalima hii tutakayotoa kwamba dini ya Uislamu ni dini inayoendana na maumbile ya mwanadamu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumletea dini ambayo tunaweza tukasema ndiyo mfumo wa maisha yake, basi aifuate dini hiyo katika ile njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwamrisha. Kwa kufanya hivyo atakuwa amebaki katika usawa na katika haki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoiridhia. Fastaqim kama umirta waman taba ma'ak, simama sawa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile ulivyoamrishwa wewe pamoja na wale ambao watakaokufuata. Wala tatghaw, wala msichupe mipaka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkaleta yasiyokuwa yale ambayo aliyoyaleta Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah akasema innahu bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu anaona kwa kila yale ambayo mtakayoyatenda nyinyi ambayo yatakuwa ni kinyume na ule muongozo na mfumo aliyouleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu. Tunaona kwamba Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Mwanadamu katika maisha yake, ili aishi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, ni kuishi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyafundisha kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam adumu kuwa katika dini yake yeye na wale ambao watakaomfuata, kwa sababu ndiyo mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu katika kuletwa katika ulimwengu huu, kama tulivyoona kwamba Allah alivyotuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anasema sikuumba majini na wanadamu ila nimewaumba kwa lengo la kuniabudu. Kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika maisha yetu yote, tuishi kwa kumridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ameendelea kututaka sisi kuwa katika msimamo wa sawa katika dini hii. Akatuambia katika aya nyingine iliyo katika sura Fussilat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwa ujumla Waislamu wote kwamba fastaqimu ilaihi, simameni sawa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dini yake, msimame sawa, muishi kama vile Allah anavyotaka, muwe katika dini, msikengeuke mkatoka katika dini. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia kwamba tusimame sawa kwa kumwelekea yeye katika dini hii, akatuambia wastaghfiruhu, na mumtake msamaha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana utakapokuwa uko katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umesimama sawa katika dini, unayatekeleza mafundisho ambayo Uislamu umekufundisha, wewe ndio utakuwa uko sawa katika njia anayoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwa uko katika sawa katika njia hiyo, hakuna shaka kwamba wewe uko katika njia ya haki, basi Mwenyezi Mungu anasema wastaghfiruhu, mtakeni msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inatufundisha katika mafundisho ya kwamba unapokuwa umeujua Uislamu, umemjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani na ni yapi ambayo anastahiki kufanyiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe utakuwa na msimamo. Na utapokuwa na msimamo, basi hata kama una matatizo uliyoyafanya, basi hakuna utakayemkimbilia kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu katika aya hii akatuonya vile vile kwa kutuambia wawailun lilmushrikin, na adhabu kali itawapata wale ambao ni washirikina. Ina maana washirikina ni wale ambao watakaokuwa hawako katika dini ya haki, hawakusimama sawa katika dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hali hii tunaona kwamba Uislamu kamili wa mwanadamu ambao utakuwa ni wenye kumfaa yeye hapa duniani na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuishi katika maisha ambayo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maisha anayoyaridhia Allah ni yale maisha ambayo yanaendana na mafundisho aliyoyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiishi katika hali hiyo, basi itakuwa sisi tumeishi katika Uislamu, na kila tutakalolifanya tutakuwa tunalifanya kwa mujibu ya kuuangalia Uislamu kwamba sisi unatufundisha nini. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, na hakika kwamba wewe ni mtu unayopenda Uislamu, na jinsi unavyopenda Uislamu unajua kwamba ni dini ya haki Na ndiyo dini ambayo itakao kufikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unapenda kuishi katika maisha hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia. Na kwa hakika hakuna maisha ambayo ni mazuri ambayo yasiyokuwa na tabu kwa mwanadamu kama ataishi katika maisha ya kumridhisha Allah, anayoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu hatakuwa na humum za kidunia, hatakuwa na mawazo mengi ya kuiangalia dunia zaidi, bali atakuwa yuko na maisha ya wastani ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye anaweza kuyasababisha yote. Yeye ndiyo anayeweza kumfanya yeye kwamba awe ni katika watu wa kheri kwa kheri anazozifanya, na ndiye anayeweza kumfanya kuwa ni mtu wa shari kwa shari anazozifanya. Na pia anaishi katika maisha ya kuona kwamba katika uhai huu, pamoja na mihangaiko yangu yote ninayohangaika, lakini hakuna ambaye anaweza kuniruzuku na anayeweza kunifanyia mambo yangu kuwa mazuri ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu akatuonyesha katika faida ya kuwa sisi tumedumu na kusimama katika dini, alipotuambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, fastaqimu ilayhi, simameni sawa katika dini ya Allah, simameni sawa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukisimama sawa katika kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa sisi ni wenye kufaulu. Na kisha baada ya hapo akajua kabisa kwamba sisi kwa makosa yetu yote hakuna ambaye tutaweza kumwelekea ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo akatuambia wastaghfiruhu, na kisha mtakeni msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa wailun lilmushrikin, na adhabu kali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itawapata wale ambao ni washirikina. Mshirikina ni nani? Ni yule ambaye asiyeridhika na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asiyeridhika na mfumo wa maisha aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe huishi kama vile sheria inavyotaka, basi wewe utaishi kwa matashi ya nafsi yako. Unapoiabudu nafsi yako na kuipelekea nafsi yako katika lile unalolipenda wewe katika nafsi, tayari wewe umekuwa ni mushriki wa nafsi, kwamba unachokiabudu ni hawa nafsi, ni matashi ya nafsi yako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakututaka tuwe katika hali kama hiyo, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alitutaka tuwe katika Uislamu, tushikamane na Uislamu, tuwe karibu na Uislamu, pale alipotuambia katika hadithi aliyopokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu kwa kutuambia saddidu wa qaribu, kaeni katika usawa, kuweni sawa na vile vile kuweni karibu, kurubianeni katika haki, kuweni karibu. Muislamu anakuwa karibu na Muislamu mwenzake. Muislamu siku zote anapofanya basi anakubali na anakiri na anajielekeza katika kufanya yale ambayo ni ya sawa. Kwa hiyo Mtume akatuambia saddidu wa qaribu, yani hebu kuweni karibu, kuweni sawa katika yale ambayo mnayoyatenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza neno la as-sadad, na as-sadad tunaona kwamba ni hakika ukweli wa kwamba mtu anapoweza kuwa katika istiqama, kwa sababu as-sadad ni nini? Huwa al-isabat fi jami'i al-aqwal wal-a'mal wal-maqasid, ni mtu kupatia katika mambo yote anayoyatenda. Kauli anayosema akiwa amepatia katika kauli atakuwa katika sadad, ikiwa amepatia katika matendo atakuwa katika sadad, na ikiwa amepatia vile vile katika yale anayokusudia yeye atakuwa katika sadad, kwa maana atakuwa katika usawa. Usawa huu ndio tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja pia hile pale alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatutaka tena ittaqullah, kisha waqulu qawlan sadida, mcheni Allah na mseme maneno ambayo yaliyokuwa sawa. Wanachuoni katika kufasiri kaulu sadid wakasema wengine ni kalimatu tauhid, neno la ilaha illa Allah, hii ndiyo kauli ambayo ni sadid. Na wengine wakasema kwa ujumla kauli sadid ni ile kauli ambayo inayoafikiana na haki. Ukilisema jambo ambalo ni la haki linaloafikiana na Uislamu, basi wewe utakuwa ni katika wale ambao waliokuwa katika nini? Katika sadid. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mfano katika kushikamana na usawa, na yeye ndio ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam katika wasia ambayo aliyohusia na kuwahusia watu wema Aliwaambia katika masahaba walipotaka kuhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno aliwaambia, qul amantu billah, sema nimemwamini Allah, thumma istaqim, kisha simama sawa katika kushikamana na dini yako. Istiqama, ndugu zangu Waislamu, ni jambo ambalo ni la msingi katika dini. Dini yetu ya Uislamu ni dini ya haki, lakini kwa kuwa tunaishi katika mazingira ambayo yaliyojaa fitna za ulimwengu, fitna za shahawati tofauti, mwanadamu kutoka katika njia ya sawa ni njia rahisi sana. Lakini ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na hayo, ni kudumu katika kuleta istighfar, kama vile ambavyo wanachuoni walivyoleta istinbat katika hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutaka situwe na istiqama, tuwe katika msimamo. Hatuwezi kukaa wenyewe katika msimamo wa sawa bila kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka Allah atupe istiqama katika dini yetu, na vile vile kumtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kwamba ni katika wale ambao wenye kumtaja yeye na kuleta istighfari kwake. Na ndio tukaona Mwenyezi Mungu ameambatanisha kuwa katika haki, kushikamana na msimamo wa sawa na istighfar, kwa sababu istighfar ni kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapomtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukujalia wewe katika wale ambao ni watu wenye kufaulu katika dunia hii. Na miongoni mwa sababu kubwa za kufaulu mwanadamu ni kuwa katika msimamo. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia kwa yoyote yule ambaye anayetaka kuwa katika njia ya sawa, akasema qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha simama sawa katika dini yako. Kwa sababu unapomwamini Allah hakuna ambaye anaweza akakuteterusha akakutoa wewe katika msimamo wako wa sawa. Na hii ndiyo istiqama. Istiqama ni kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala bitauhid wa taa, kwa kumpwekesha Allah na kumtii na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yote yale unayoyatenda, kuona kwamba wewe hakuna anayeweza kukusaidia ila ni Allah. Fa idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah. Wa idha ista'anta fasta'in billah, ukitaka msaada taka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote ni kuonyesha kwamba sisi ili kubaki katika usawa katika dini ya haki ni kusimama sawa katika mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoteleza, unapofanya jambo ambalo ni ovu, basi unarudi katika usawa. Tunapokea simu alafu tutaendelea inshallah. Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Na
Nasema hivi, nauliza kuwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaoombea umati wake na makafiri watakuwemo?
wakati Mwenyezi Mungu akiombea umati wake.
Nani Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapoombea umati wake na makafiri watakuwemo?
Naam. Sawa sawa. Swali jingine?
Asante sana, sina ndio hilo hilo moja.
Naam.
Shukrani.
Sawa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ni kwamba katika kuwa katika dini ya haki ni kuwa sawa katika kuyafuata mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujilazimisha na hayo. Kwa kufanya hivyo sisi tutakuwa tumeishi katika maisha ambayo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda tutakuwa tunajiuliza kwa nini tunahimizana na tunazungumza tuwe na istiqama? Kwa nini tuwe na istiqama? Kwamba tuwe na msimamo katika dini yetu. Tunahimizana kwa sababu istiqama ni kitu ambacho ni muwafaqatu lilfitra as-salima, ni kitu kinachoendana sawa na maumbile ya kila mwanadamu ambayo yaliyokuwa sawa aliyoumbwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maumbile Mwenyezi Mungu alivyotuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye na kuwa kwa ajili ya dini yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Rum maneno yafuatayo, akituambia sisi kama wanadamu, akituambia faaqim wajhaka lid-din, simamisha, elekeza uso wako katika dini ya Allah, hanifan, tena dini ambayo iliepukana na ushirikina na dini za batil, ni dini ya haki, fitratullah, hilo ndilo umbile la Allah Subhanahu wa Ta'ala, allati fatara an-nas alaiha, umbile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwa umbile hilo, kwamba sisi tumeumbwa kwa umbile la Uislamu, tumeumbwa kwa ajili ya kumtumikia Allah. Allah ndio aliyetuletea Uislamu. Kwa hiyo kila tutakavyoishi, maumbile yetu sisi yameumbwa kwa ajili ya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia mwanadamu ulivyo, Mwenyezi Mungu amekuumba ukihesabu kujua kwamba wewe umeumbwa kwa ajili hiyo. Mwenyezi Mungu ibada aliyoileta, akizungumza mathalan kuhusu swala, wewe unaposimama kwamba usimame katika swala, unasimama kwa kuwa unatekeleza amri ya Allah, ni umbile limekutaka uwe hivyo. Ukiambiwa rukuu, una uwezo wa kuweza kurukuu. Ukiambiwa sujudu, una uwezo wa kusujudu. Angalia tu katika umbile hilo, Mwenyezi Mungu inatosha kwamba amekuumba wewe kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia faaqim wajhaka lid-din, uelekeze uso wako katika dini ya Allah, simama sawa katika dini ya Allah, dini ambayo ni hanifan, iliyoepukana na dini za ushirikina, dini za batil, ambayo ni dini ya haki. Fitratullah, hilo ndilo umbile la Allah, allati fatara nnas alaiha, ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia watu katika umbile hilo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema la tabdila li khalqillah, Mwenyezi Mungu hakuna wa kubadilisha katika umbile la Allah. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa, kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo tunapoambiana kwamba tuwe na istiqama, tusimame sawa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba sisi tunatakiwa tuwe katika maumbile yetu ya asili, kwa sababu asili ni hiyo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ndio asili yetu. Hatukuumbwa kuletwa katika ulimwengu, ila tumeletwa kwa lengo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakinna akthara nnas la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwa ajili hiyo. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anayathibitisha haya, kuyatilia nguvu aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi anaposema kwamba kullu mauludin yuladun ala alfitra, kila mwenye kuzaliwa basi yeye anazaliwa kabisa akiwa katika umbile la dini ya Kiislamu. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajithanihi, ima wazazi wake ndiyo atakaomfanya yeye mtoto aweze kuwa ni Myahudi, au mtoto aweze kuwa ni Mnasara, au mtoto aweze kuwa ni Majusi, kwamba ni mpagani, hana dini yoyote. Hii ni umbile la Allah. Na ndio maana ukitaka kufikiria, ndugu yangu Muislamu, ili ujue neema ya Uislamu Mwenyezi Mungu aliyokupa wewe, kwamba wewe umetakiwa fastaqim kama umirta, kama alivyoambiwa Mtume, simama sawa katika dini yako kama ulivyoamrishwa. Waman taba ma'ak, na yule anayekufuata wewe, wala tatghaw, wala usichupe mipaka. Angalia kutaka kujua kwamba mtu ameumbwa katika umbile la Kiislamu. Hakuna mtoto wa Kiislamu anayezaliwa alafu baada ya miaka fulani akaambiwa huyu mtoto ngoja sasa tumtamkishe shahada kwamba aingie katika Uislamu. Hakuna hilo. Lakini katika Uyahudi na katika Unaswara tunashuhudia kwamba mtoto akifika umri fulani anabatizwa. Kwa nini anabatizwa? Ina maana anatolewa katika dini ambayo ni ya asili ya Uislamu, anapelekwa katika dini isiyokuwa ya asili ya Kinaswara au ya nini. Kwa hiyo huu ni mfano uliokuwa karibu kwako kufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi ni fitratullah, ni umbile la Allah allati fatara an-nas alaiha, ambao amewaumba watu katika hali hiyo. Sisi tumeumbwa kwa ajili ya Uislamu. Kwa hiyo tunapohimizwa kuwa na istiqama, kuwa sawa na kusimama sawa katika dini yetu, kuishi katika mfumo wa dini, hili linatuonyesha wazi kwamba sisi ndiyo maumbile yetu na ndiyo haki kwetu kuwa hivyo. Hili ni jambo la kwanza ambalo unaweza ukafahamu wewe ukijiuliza kwamba kwa nini tunatakiwa tuwe na istiqama, tuwe sawa, tuwe katika dini, tuifuate dini ya Kiislamu, ni kwamba ndiyo maumbile yetu. Jambo la pili pia unaweza ukajiuliza kwa nini tena kwamba sisi tunatakiwa tuwe na istiqama katika dini? Ni kwamba istiqama, kwa nini tunataka hivyo na tunatakiwa kuwa hivyo? Ni muwafaqatun lilaqli salim, akili yoyote iliyokuwa salama, akili ambayo ndani yake haina khalal, lazima itajua kwamba hii dini ya Uislamu ndio dini ya sawa ambayo Mwenyezi Mungu alioniletea. Kwa hiyo tumewekwa katika dini kwa kuwa ni dini ya salama na dini ya sawa. Leo hii wewe kama mwanadamu, kama mtu wa kawaida, mtu akuonyeshe njia za kwenda mahala, alafu wakati anakuonyesha akuambie kwamba njia hii ni njia nzuri, njia nzuri sana, kama una usafiri wako ukikwenda na njia hii Mashallah, njia haina shida. Lakini njia hii ni njia pia ya karibu, unafika huko, lakini ni njia ambayo ni mbaya. Hebu angalia wewe utaonaje? Utaona kwamba afadhali nishike njia nzuri ambayo kwanza kipando changu kitakuwa salama na nitaenda katika mwendo ambao naotaka mimi mwenyewe. Kwa hiyo maumbile ya kiakili ya mtu kwamba yanaona kwamba lazima mtu aishi katika maisha ambayo yaliyokuwa ya sawa. Kwa hiyo Uislamu ni njia iliyokuwa ya sawa, ni njia ambayo yoyote mwenye kuifuata atakuwa amefuata njia ambayo ni ya sawa. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa anna hadha sirati mustaqiman, na hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuate, wala tattabi'u subula, wala usifuate njia nyingine nyingi ambazo za upotovu, fatafarraqa bikum an sabilihi, njia hizi mtazozifuata zitawaweka mbali, zitawakengeusha na ile njia ambayo ni ya sawa. Kwa hiyo njia pia ni kufuata sisi. Kwa nini tunakuwa na istiqama? Kwa sababu istiqama inaendana na akili iliyokuwa imesalimika, na Mwenyezi Mungu anatuonyesha sisi, anazungumza na akili zetu. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Ni mfano wa Mwenyezi Mungu anatueleza, lakini wenye kuingia katika akili zetu kuonyesha kwamba sisi tunatakiwa tufate njia ya sawa na tufate njia ambayo anayoridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza kwamba afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Hivi yule anayetembea wakati anatembea mathalan akiwa ameinamisha uso wake chini, hivi huyu kweli atafika salama kule anakwenda? Hajui pale mbele kuna shimo au kuna nini? Hawezi, ataanguka. Lakini hapo hapo Mwenyezi Mungu anatuuliza tena katika akili zetu, je, huyu atakuwa ameongoka kweli, ameenda vizuri? Ama yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, au ni yule anayeenda katika njia iliyonyooka? Kwa hiyo hii utakuta kwamba kuna umuhimu Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam fastaqim kama umirta, au alipotuambia sisi fastaqimu ilaihi, simameni sawa kwa Mwenyezi Mungu katika dini yake, wastaghfiruhu, na mumtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi fillah, istiqama ni jambo muhimu, ni jambo la lazima kwa Muislamu. Lazima kila mmoja aombe thabati ya kuwa katika njia ya haki, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia wanadamu kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mioyo yetu sisi iko katika vidole vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yukallibuha kaifa yasha. Mwenyezi Mungu anageuza anavyotaka mioyo yetu. Mara anakuwa huku, siku mbili ameyumba, lakini sisi tukimwomba ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, hakikisha ya Mwenyezi Mungu uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Hii ni njia ya sawa, na unaomba kwamba ubaki katika maumbile yako. Kinyume chake, wewe kama mwanadamu unaweza ukayafanya matendo ambayo yanaendana kinyume na fitra yako Mwenyezi Mungu aliyokuumba, wanadamu wakakuona kwamba wewe uko vibaya na unaenda katika njia mbaya. Wanadamu wenyewe wakasema yule bwana ni mtu ambaye kama mnyama ukimwona si mwanadamu, tabia zake za kinyamanyama. Kwa nini unaelezwa hivyo? Kwa sababu haukuenda sawa na umbile lako ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilokuumba. Kwa sababu umbile alilokuumba wewe ni umbile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba katika hali na njia ya kufuata dini ambayo ni ya sawa. Hili ndilo jambo linalotufanya kwamba sisi kuhimizana na kuwa katika istiqama. Pia tunaona kwamba katika jambo jingine, kwa nini sisi tunahimizana kwamba lazima tuwe katika istiqama, tuwe katika njia ya sawa, tuwe katika usawa, tuambatane na kumfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyoishi. Yote ni kwamba ni kuhakikisha kwamba istiqama inatupelekea sisi katika kuwafikiana kwa yale yote yaliyokuwa yametuzunguka, kwamba kila Mwenyezi Mungu alichokiumba amekuumba kwa ajili ya ibada yake. Ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia katika hilo kwamba alam tara, anatuambia alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardh. Hivi uone wewe, uangalii kwa mtazamo wa kuzingatia kwamba hakika Mwenyezi Mungu Vinamsujudia yeye vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi, vyote vinamsujudia Allah, vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angetosha tu hii kwamba alam tara anna Allah yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardh, hivi uone hujui wewe ya kwamba vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini vyote vinafanyaje, vinamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, vinamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingetosha kwamba vilivyoko mbinguni vinamwabudu Allah, vilivyoko ardhini vinamwabudu Allah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia alivyounganisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwa kutaja vitu kuonyesha kwamba hata kama viko wapi, ili ujue kwamba kama wewe unavyomsujudia Mwenyezi Mungu na kuna vingine ambavyo pia Mwenyezi Mungu ameviumba vinamsujudia Allah. Akataja akasema washams walqamar wanujum waljibal washajar. Angalia, jua, mwezi, nyota, milima, miti, wadawab, na wanyama wadudu hawa wanaotambaa pamoja na wanyama kwa ujumla, wa kathirun minan nas, na wengi katika watu wanamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta kwa lengo moja la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jua linamwabudu Allah, mwezi unamwabudu Allah, nyota zinamwabudu Allah, vile vile milima inamwabudu Allah, na wadudu nao pia wanamwabudu Allah, na wengi katika watu. Angalia, watu wakatajwa baadaye, wakathirun minan nas, na wengi katika watu wanamwabudu Allah, lakini pia akasema wakathirun haqqa alaihim aladhab, na wengi pia Mwenyezi Mungu amewawekea juu lao kwamba hawa wataadhibiwa, haqqa alaihi aladhab, kwa Mwenyezi Mungu watapata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lengo la mwanadamu katika kuletwa kwenye ulimwengu huu, ameletwa kwa lengo la kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ameletwa kwa lengo hilo, basi iko haja ya kwamba sisi kumwelekea Allah na kuwa katika dini yake na kuishi katika mazingira hayo. Na hakika hakuna raha katika maisha ya mwanadamu aliye Muislamu kama vile kuishi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyafundisha, aliyoyaamrisha, aliyoyapeleka kuyafundisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akawafundisha wanadamu. Unaonaje katika familia yako ikiwa wallahi inaishi katika maisha ya Kiislamu, unakuwa katika hali gani? Unakuwa katika furaha. Wangapi katika watu ambao wana ghira na dini yao, lakini wanapoona pengine familia zao, ima mtoto wake, ima salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam,
Sheikh, nina maswali.
ndio.
Nauliza mimi nilizaliwa kwenye familia ya Kikristo, lakini ni alhamdulillah baadaye nikaja nikawasilimu nikawa Muislamu, lakini wazazi wangu wamefariki katika hali ya Ukristo na ndugu zangu ni Waislamu.
Naam.
Sasa tumeambiwa kama yani sisi Waislamu hatuwezi kwenda kuzika Wakristo. Ushaona? Sasa mimi nikifiliwa kama vile mamangu alipofariki, si kwenda makaburini, lakini alifarikia Tanzania.
Naam.
Mimi nikasafiri nikaenda nikakaa pale nyumbani na wenzangu na wageni wale waliokuja mazishini, lakini sikwenda kanisani wala sikwenda makaburini.
Naam.
Sasa hukumu yake ni vipi? Yani inaruhusiwa mimi naweza kukaa na watu nyumbani tu, lakini sishiriki kwenye maombi wala nini, nakaa nao tu, ama ni makosa vile pia?
Sawa sawa. Swali jingine?
Swali lingine ni kwa mfano mimi nimetia nia kama inshallah kesho nitafunga.
Naam.
Ushaona? Si, hii nia tunasema tu kwenye moyo ama lazima tutamke? Na pia kama ni wakati wa Ramadhani, kila siku lazima useme mimi inshallah kesho nitafunga mpaka Ramadhani iishe, ama unajua tu wewe mwenyewe, yani ushatia nia mimi inshallah nitafunga kimoyo moyo, ipi ni sawa?
Naam. Naam. Sawa sawa. Naam.
Shukran Sheikh.
Sawa sawa. Naam, ndugu yangu Muislamu, kwa tuna haki si kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujikurubisha katika dini yake. Na tulikuwa tukitoa mfano kwamba unavyoishi katika nyumba yako, ikiwa katika nyumba unaishi katika njia ambayo inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe mwenyewe utakuwa na furaha katika maisha hayo. Unapomwangalia mke wako kwamba anaishi Kiislamu, unapoangalia watoto wako wanaishi Kiislamu, wallahi inaleta raha katika nafsi yako. Kinyume cha hapo kwamba utakapoona ima mke wako mazingira yake hayaendani na Uislamu na dini, hakuna raha katika nyumba. Akitoka ametoka katika hali ambayo si stara, warafiki zake ni watu ambao si wa dini, watoto nao hivyo hivyo, hautokuwa na raha katika moyo. Kwa hiyo tukiwa katika istiqama ya dini na tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke katika hilo, basi inakuwa ni raha. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu watu wema kwamba wao ni wale wenye kusema rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana hablana min azwajina, e Mwenyezi Mungu tupe sisi katika wake zetu, wa dhurriyatina, na kizazi chetu kiwe ni burudisho la moyo wetu, na utujalie sisi kwamba ni viongozi katika ucha Mungu. Kwa hiyo ni raha kwamba mwanadamu anapenda kuona mkeo katika dini, anapenda mwanadamu kuona watoto wake katika dini, wanaishi katika maisha ya ucha Mungu. Wallahi unafurahi ukimwona mtoto wako anasoma Qur'ani, mtoto wako anafanya ibada, unafurahi. Mke wako pia akiwa katika hali hiyo unafurahi, na jamaa zako ambao ni ndugu zako unaishi nao, ukiwaona pia wanaishi katika hali hiyo, wewe utakuwa unaishi katika furaha. Kwa hiyo haya yote hayawezi kukupa furaha ikiwa hamuishi katika maisha ya dini. Lakini mtakapokuwa mnaishi katika maisha ya dini, basi pia utakavyoona utafurahi ukasema rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Mwenyezi Mungu tupe sisi, utujalie katika wake zetu na watoto wetu iwe ni pozo la mioyo yetu, burudisho. Kwa hiyo unafurahi utakapoona mke wako anakutii, unafurahi utakapoona mke wako ameshikamana na dini, unafurahi utakapoona familia yako imeshikamana na dini. Wewe utaishi katika hali ambayo ni ya furaha. Ndugu watazamaji wa Africa TV, tuchukue katika muda uliobaki kwa ajili ya kuyajibu maswali yale ambayo tulioulizwa na ndugu zetu. Swali la kwanza ambalo limeulizwa na dada yetu kuhusiana na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku atakapoombea umati wake, je, katika maombi yale atakayoyafanya yani Wakristo au makafiri watakuwemo ndani? Kwa hakika ni kwamba shufaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam haiendi ila kwa wale watu wanaostahiki shufaa, na watu ambao wanastahiki shufaa ni wale ambao ni watu wa kheri, ni watu waliokuwa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walioishi kama vile ilivyotaka Uislamu na alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi kwamba wakati ambapo atakapokuwa akilia akililia umati wake, ummati ummati, ashabi ashabi, akiwataka sahaba zake, jamaa zake waliokuwa nao karibu, lakini ataambiwa kwamba wewe hujui yale ambayo waliofanya watu wako baada ya kuondoka kwako wewe, kuonyesha kwamba kuna wale ambao wengine walirtadi, walirudi nyuma, kwamba hao si watu wako. Kwa nini? Kwa sababu wao walibadilisha dini yako baada ya kwamba ulipoondoka wewe. Kwa hiyo shufaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haitokuwa ila ni kwa yule ambaye alioridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba aombewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na shufaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika hadithi ambayo ilikuwa sahihi ni kwamba atawaombea katika umati wake wale watu ambao hata waliofanya madhambi makubwa katika umati wake. Kwa hiyo shufaa ya Mtume itahusiana katika wale watu ambao waliokuwa katika dini na wala hawahusiki makafiri kwamba wataingia katika shufaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika swali jingine ambalo tumeulizwa na dada yetu. Naam, salamu alaikum.
Anasema
Wa alaikum salam. Hali yako?
anasema mimi Muhammad.
Nan?
Muhammad.
Naam.
Nauliza uko mama yangu mgonjwa,
Naam.
anataka yani nipelekee kwa sheikh fulani, yani tuseme ati mtu yani mtu mwingine tu, yani si maneno ya dini.
Unataka kumpeleka kwa mtu, mama ni mgonjwa, unataka kumpeleka kwa shekhe
Ni mgonjwa, yani nataka yeye anasema nipelekee kwa mtu mwingine, yani si Sheikh sana vile. Si maneno ya dini. Ya.
ili akatibiwe.
Ila kutijue anasema mtu ati yeye amekuwa amechaua, si amerogwa, kitu kama anasema. Sasa mimi nimesema hapana, hiyo ni shirka. Sasa nimemkosea ama namna gani?
Sawa, shukran, jazakallahu khair. Swali jingine?
Sina nyingine.
Naam, shukran. Na anasema kwamba mama yetu alivyouliza kwamba yeye amezaliwa katika familia ya Wakristo. Je, nikifiliwa ima na wazazi wangu nina haki mimi kwenda? Nadhani hili swali tulijibu katika kipindi kilichopita, ya kwamba ukaribu katika Uislamu unaangaliwa katika dini. Na hili tunaliona, angalia Abu Talib alikuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Abu Talib pamoja na mapenzi aliyokuwa nayo kwake kwa Mtume na Mtume alivyokuwa na mapenzi kwa Abu Talib, lakini Abu Talib yeye hakukubali kutamka shahada wakati amefika katika hali ya ugonjwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamraghibisha na kumuingiza katika Uislamu, lakini wangungi wa Kikuraishi wamekaa pembeni, wanamwambia atarghab an millati Abdul Muttalib, wewe unataka kuachana na mila ya baba yako Abdul Muttalib, unataka kufata mila ya Mtume ya Muhammad huyu. Kwa hiyo wanamwangalia yule mwisho akafa katika mila ile. Lakini Mtume alichofanya baadaye alimwambia Ali, chukua mzoga huu nenda kaustiri. Kwa hiyo kustiri ni kwamba hakuna mtu ambaye utamkabidhi kwamba nani akazike, basi akaustiri, imekwisha. Kwa hiyo lao watakuweko watu ambao watasimama katika kulifanya hilo, kwa sababu kuzika ni ibada. Wanapozika Wakristo kwao kuzika ni ibada kwao, na wewe unapoenda kuzika kama Muislamu ni ibada. Sasa je, kuzika kwako, kwenda kuzika kwako kwa mtu ambaye ni Mkristo, wewe itakuwa ni sahihi? Tumesema hili si sahihi, ila utakapokwenda kwa nia kweli ni mama yako amekufa, umeenda, kuna ndugu zako pale, lengo kwamba uwafikishie dawa. Mmeona ndugu zangu jamani, au mama zangu, mama huyu amekufa, lakini amekufa mama kafir, na nyinyi bado mko hai. Mnachotakiwa jamani, mrudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo iliyo sahihi ya sawa, ili mpate kupata radhi za Allah duniani na kesho akhera. Kwa hiyo la utakwenda kwa lengo la nasaha, hakuna ubaya kwa hilo, lakini kwamba utaenda kwa lengo kwamba nimehuzunika, mama yangu amefariki, amenitoka, hilo ni lengo ambalo litakuwa si lengo sahihi, bali lengo sahihi uende kwa ajili ya kulingania, hata kama ni mama yako mzazi, lakini maadamu mama huyo anapiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi ukawa. Wala tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu, hautowapata watu ambao ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, ikawa wanawafanya marafiki wale watu ambao wanapiga vita dini ya Allah, kumpiga vita Allah na kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama ni baba zao. Mwenyezi Mungu ametoa mfano huo, hata kama mtu ni baba zao, huwezi ukawa karibu na watu kama hao. Wallahu aalam. Swali jingine dada yetu ametuuliza kwamba nia ya kufunga ni kutamka au ni katika moyo? Nia, ndugu zangu watazamaji kwa ujumla, pamoja na kumjibu dada yetu katika swala alilouliza, ni kwamba nia ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejenga katika matendo yote ni kwa nia, innamal a'malu binniyat au binniya katika riwaya, kwamba matendo yote tunayoyatenda sisi ni kwa nia na tutalipwa kwa nia zetu. Na nia ni nini? Nia ni qasdu shay, ni kukusudia kitu ambacho kitu hicho muktarna bil fi'l, ukakikutanisha na kitendo unachokitenda. Wa mahalluha fil qalbi, na mahala pake nia ni ndani ya moyo. Wa talaffudhu biha bid'a, na kuitamka nia ni uzushi. Pamoja na kwamba utakuta katika baadhi ya vitabu kwamba talaffudhu biha sunna, lakini mtu anapokuambia kwamba watalaffudhu biha sunna, kwamba kuitamka nia ni sunna, watakiwa umuulize, tupe dalili inayoonyesha kwamba kuitamka nia Ni nini? Ni sunna. Kwa kumalizia, kwa kufunga kutokana na muda wetu, ni kwamba mama kaka yetu huyu ametuuliza kwamba mama yake ni mgonjwa na mama ametaka kupelekwa kwa mtu ambaye tuweza tukasema ni mshirikina, kwamba akafanyiwe dawa na akaambiwa kwamba amerogwa. Je, inafaa? Haifai kumpeleka kwa mtu kama huyo. Kumpeleka kwa mtu kama huyo ni kumpeleka kwa mshirikina. Ila angalia tiba ambazo zinafaa za kisunna. Mtu anayefanya ruqya ya kisheria basi mpeleke huko ili aweze kusomewa ruqya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda akaweza ikawa ni sababu ya kupona katika maradhi alionayo, kwa sababu ataombewa kutokana na Qur'an na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji wa Africa TV, kwa kumalizia kipindi hiki na wanasihi wote kwa ujumla kwamba tushikamane na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika zama ambazo zimejaa fitna nyingi, fitna katika dini yetu, fitna ya matashi, matamanio tofauti ambayo yamejaa katika nchi na miji tulionayo. Tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kufaulu. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfiruka wa atubu ilaik.